Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kumekucha.
Mm?
Unajua, unamkumbuka yule mdada aliyekuwaga anafanyaga interview, yule aliyekuwa na mimba ya nanili Dulla Makabila?
Dulla Makabila. Mm.
Sijui alikuwa anaitwa nani yule, alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakawa wanamwambia Dulla toa matumizi.
Kumbuka. Ya, nimeona pia, niona mpaka alifikishana polisi, si dadake na Dulla.
Polisi.
Yeah, dadake na Dulla anamkubali sana yule wifi yake ambaye ndo yule ambaye alikuwa ni mjamzito, kalienda kwenye kipindi cha Diva.
Kwa yule dada akawa anamtaka yule yani dadake Dulla Makabila akawa anamtaka sasa yule mwanamke aliyepewa mimba awe pia ni mwanafamilia.
Sio mwanafamilia.
Didua likaenda kushtaki wote, dada na huyo mwanamke.
Kwa sitaki mazoea.
Nataka kuniharibia ndoa yangu.
Nataka kuniharibia kwa sababu kwenye inaonekana vile mwanamke yule ambaye kamuoa, si inaitwa ni Rahima, yule mke wake.
Sasa mimi simjui, mimi najua tu mke wake Dulla Makabila.
Yule ambaye anaishi si ni nesi Marekani, si daktari. Ye ile dada mtu sasa, dadake na Dulla kama vile alikuwa hamuelewi kabisa, yani hamuelewielewi vile, alikuwa anataka kale ka dada ambaye alikuwa ni mjamzito.
Ampendi.
Ndio hadi kipindi nafikia point ile mdada anapigiwa, anafanya interview, anapiga simu, pigia Dulla tumsikie. Naomba matumizi, mbona utumi hata 5,000 hamna hata kwa Dulla, lakini kwa chenga ni nyingi sana, watu kwa
Hata 5,000 tu jamani. Kumbe Dulla alikuwa anajua kwamba hiyo mimba sio yangu.
pa moto. Lakini mtoto yule binti alisisitiza, akaongea kabisa kwamba hii mimba ni ya Dulla, mimi ni ya kwake, una hakika gani?
Ya Dulla. Kumbe sometime pia unajua hiyo issue ya Dulla Makabila ilienda mpaka kwenye familia.
Okay.
Wakawa na discuss kikao na nini, jamaa akawa anakaza. Lakini kumbe alikuwa anajua ukweli.
Dulla Makabila alikuwa anajua ukweli, na anasema kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanajua ukweli, lakini walikuwa hawataki tu kuongea kwamba ile mimba sio ya kwako.
Sasa mtoto kazaliwa.
Mtoto.
Hayawi hayawi sasa amekuwa. Lakini mtoto sura yake wanasema inafanana na huyu mwamba hapa ambaye anajiita Builder OG, anajiita Builder OG.
Okay.
Bwana huyu jamaa ndo baba halisi wa mtoto kama ambavyo unamuona kwenye hiyo picha. Huyu jamaa ndo baba halisi wa mtoto, na kutaka kuthibitisha hilo Dulla Makabila ameposti mazungumzo yao.
Sawa sawa.
Huyu Builder aliweza kumpigia Dulla Makabila na kuanza kumwelezea ukweli.
Sawa. Mwambie yeye mtoto sio wa kwako see.
Mtoto sio wa kwako, ni mtoto ni wangu.
Huyo mtoto ni wa kwangu. Kwa hiyo naomba heshima kidogo iwepo.
Hebu msikilize hapo kidogo Builder pamoja na Dulla Makabila wakizungumza kuhusu mtoto.
Kwa sasa unajua vile nikaona fresh, ngoja niache, afu na ule wenyewe mwisho wa siku aongee vizuri. Mimi kichwani kwanza naongea sana shit, unajua vile ongea sana maneno maneno, anaongea kichizi, oh mtoto wa Dulla.
Ah,
Nikamwambia mbona wewe mtoto afurahi ya Dulla hata sura ni hata yaani hata yeye mwenyewe nikasema hata yeye mwenyewe hata kuangalia kiuhalisia hata uoni.
dogo mwanangu umefanana naye kiukweli.
Yaani oh brother, so yaani watu wote hata muoneshe mshikaji wako afu muoneshe picha yangu afu atakwambia.
Ah, kwa demu anakataa kabisa, sio yako Dulla.
Yaani anang'ang'ania wewe. Ndio ipo vipi? Wakati labda pale
Kwanza kanichana hapa, kaniambia wewe mbona una weupe ule Dulla, ule mtoto sio wako.
kaka hakuna ujue nini ujue hapa katika ile tuko hatuna maelewano. Hapa sasa unajua vile nikaona fresh, ngoja niache, afu na ule wenyewe mwisho wa siku aongee vizuri. Mimi kichwani kwanza naongea sana shit, unajua vile
Ah,
ongea sana maneno maneno, anaongea kichizi, oh mtoto wa Dulla. Nikamwambia mbona wewe mtoto afurahi ya Dulla hata sura ni hata yaani akijatimia na Mwenyezi Mungu hawezi kukupa unachokitaka, anakupa unachostahili. Dulla ameshindwa kukubaliana na matokeo, alafu unakuwa sio vizuri, unapata dhambi.
kweli. Da,
Alafu na mimi hata kama ndio sina hela au nini, kwanza hapo mwenyewe nimelelewa katika familia, mimi familia bora, lakini nimeishi maisha magumu mimi na Nisha. Sisi tumeelewa mwanangu, tuko tunaelewa mwanangu, tuko tuna kagesi mimi na Nisha, tuko watoto, lakini tukachukua bibi yetu, lakini tumeelewa.
najua
Oh, yaani hata kama huna hela mtoto hawezi kushindwa, lakini ndio Mwenyezi Mungu ndo kambariki azae na mimi. Lengo lake ndio labda ana plani ya kuja kuzaa na wewe mume mzae hata watoto hata mje kuachana, lakini ndio sasa Mwenyezi Mungu alichokuwa anakitaka kijatimia, na Mwenyezi Mungu hawezi kukupa unachokitaka, anakupa unachostahili. Dulla ameshindwa kukubaliana na matokeo.
kweli.
Da.
Alafu inakuwa sio vizuri, unapata dhambi. Alafu na mimi hata kama ndio sina hela au nini. Kwanza hapo mwenyewe nimelelewa katika familia, mimi familia bora, lakini nimeishi maisha magumu mimi na Nisha. Sisi tumeelewa mwanangu, tuko tunalewa mwanangu, tuko tuna kagesi mimi na Nisha, tuko watoto. Kwani hata wewe mwenyewe nikasema hata wewe mwenyewe hata kuangalia kiuhalisia hata uoni.
Dogo mwanangu umefanana naye kiukweli.
Hiyo ndio historia kamili.
Kwa Dulla anaonekana yuko very comfortable, afu relax kabisa.
Anasema mtoto umefanana naye sana.
Mtufana naye kabisa yani.
Umefanana naye sana.
Nasema yani unajua
Hamna, si unajua Dulla Makabila manake kitu ambacho amefurahia hapa ni nini? Kwamba ndoa yake sasa hivi hali inaenda kuwa shwari.
Itakuwa salama kwa sababu anasema ilifikia mpaka point mpaka mke wake akawa mimi tuachane tu kwa sababu naona kama vile haya mambo yanataka yananikera sasa, unajua zile.
Akawa anasema basi tuache tu. Sasa wale waenda wakapima DNA, si maana yule dada alisema
Sasa mwanamke yeye anakomalia mtoto ni wa Dulla.
DNA,
Si DNA hawajafanya vipimo.
wakapime DNA.
Manake si kwa sababu wamepatikana watu wawili na DNA kikawaida inatakiwa wapatikane wanaogombania. Kwa sababu akienda mmoja manake jibu kutoka ni wa Dulla. Kwa sababu ameshapatikana baba wawili, mwamba huyo na Dulla, wakienda baba halisi atapatikana.
Yeah.
Kwa baba halisi anapatikana, lakini ukisema kwamba eti
Anasikia DNA bwana, ukupatiwa jibu zuri hadi mwendo wawili.
hadi mwende mnaogombania kwamba sisi bana, mimi mtoto na wasiwasi naye, kati ya mimi na huyu hapa mwamba, yeye mtu anataka tujue baba halisi wa huyu mtoto ni nani.
Lakini ukienda kwamba wanakuwa
Ukienda peke yako, kwa sababu wanakuwa wana avoid ile watoto kuja wa mama kuwa na watoto, alafu mtoto mama mara nyingi anakuwa na mioyo midogo, unaweza kama mtoto akamtelekeza akamwacha mtaani.
kutelekezwa, kajiua.
Kwa hiyo mkienda wawili, baba halisi anapatikana kwamba huyu ndo babake, vipimo vimeonyesha kweli huyu ndo baba halisi.
Kwa hiyo inawezekana wakina Diamond walikuwa
Hizo sasa Diamond hamna, yeye wale watoto wake, sio wanafanana kabisa wale ndugu yangu. Wale watoto wa Simba.
Yaani ndio niliposema huo mfano sasa
Yaani hamna, Diamond ni wa kwake hao, yani wenyewe ni wa kwake kabisa. Lakini ndio hivyo DNA, lakini wanashauri hivyo ni kuweza kupunguza wale, kwa sababu ukisema kwamba basi sio mtoto wangu, mama yule anajikuta kwenye msongo wa mawazo, alafu baba ameshajikataa, nimegundua sio mtoto wangu, alafu anajikataa, malezi huwezi, mtoto anajikuta anaanza kuishi maisha magumu. Kwa hiyo watu wanasema kwamba DNA test inaonyesha kwamba huyu mtoto ni wa kwako na 100% kabisa kila kitu, na imefanana pua. Sasa hapo unajikuta una cheki, sasa unaonekana utotoni kwa hivyo wewe unaanza kutafuta tafuta, cheki hilo sikio lako la kushoto kama la kwake kabisa, vitu ambavyo vidogo vidogo ili kuweza kukupa tu moyo.
unaona hata akikodoa mfanano mpaka akodoe.
Kwa hiyo hapa Dulla Makabila amefly, yani moyoni mwake kama vile watu wanalia watoto, alafu yeye anaonyesha
Yaani anachoangalia ni kukomboa ndoa yake.
Alafu na kwamba mtoto nitaliaje mtoto ambaye si mbambikizaje mtoto ambaye si wa kwangu.
Sio wangu.
Sasa wanawake wanapitia wakati mgumu sana.
Acha.